Wasafi TV na hii ni exclusive interview na Miss Lake Zone mwaka 2018, Sharon Headlam. Mambo vipi?
Poa.
Baada ya kuwa Miss, nafikiri kuna maisha mengine yameendelea. Nini ambacho kimebadilika hasa kwako baada ya ile taji na kupata ule umaarufu pia?
Kwa kweli namshukuru Mungu, yamebadilika mengi sana. Maisha yangu yamebadilika kwa ujumla. Nikutana na opportunities nyingi, nimekutana na watu tofauti tofauti ambao nilikuwa naonaga tu. Kwa hiyo nimefurahi, nimepata exposure sana. Yes, maisha yangu yamebadilika.
Okay, ni kwenye nini hasa? Kuna mambo yako fulani fulani yameanza kuenda na nini, au hii exposure ambayo unaizungumzia hapa Mtanzania au mtu ambaye amekuwa akikufuatia anataka kuifahamu ni kwenye nini hasa, ili asione tu kwamba uliipata nafasi na hawaoni kile ambacho kinafanyika kutoka kwenye kile ambacho umekisema umekipata.
Kwa sababu mimi kuna mambo ambayo nayapenda kuyafanya. Kwa hiyo kuna watu ambao nimekutana nao ambao wanaweza kunisaidia mimi kufikia ndoto zangu kupitia haya mashindano ya Miss Tanzania. Kwa sababu kama nisingeshiriki, sijui nani angenijua huko. Lakini nimeshiriki, watu wengi wameniona, watu wengine watavutiwa kufanya kazi na mimi. Hivyo, kwa ni kama hivyo, opportunities kama hizo.
Okay, kwa kifupi kabisa muelezee Sharon wa miaka miwili mitatu iliyopita hivi.
Sharon na miaka miwili iliyopita alikuwa Sharon huyu huyu tu, sema kilichobadilika labda title. Yes, lakini nilikuwa tu ni msichana wa kawaida, maisha ya kawaida, mwanafunzi sana, shuleni sana. Yes.
Okay, na tukirudi kwa upande wako, uliwahi kufikiria kwamba utakuwa hapa ambapo ulipo sasa hivi?
Kwa kweli sidhani. Kwa sababu yani mimi naamini yani swala mpaka kufikia hapa si jambo dogo. Kwa sababu watu wengi sana wanatamani kufika hapa, lakini mtu anaona yani umisi hivi na hivi, longolongo nyingi. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimefika hapa. Nilikuwa natamani sana nifike hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Okay, na ungependa kufahamu pia level yako ya elimu ni ipi na mpango wako pia wa kujiendeleza baki elimu na nini?
Mimi nimemaliza form 6 mwaka huu, mwezi wa 5. Kwa hiyo mwezi wa 10 naingia chuo, naenda kusoma law.
Kwa nini umeamua kuchagua sheria? Kuna watu wanazingua zingua nini unataka kuwafunga sana, au pia kuna watu ambao wanazinguliwa kwenye sheria unataka kuwa msaada mkubwa kwao?
Mimi sheria napenda, na toka naingia advance nilikuwa nasema nataka kusoma sheria Sauti Mwanza. Na namshukuru Mungu amenipa ninachokitaka. Kwa hiyo sheria napenda, yani napenda sheria, napenda yani kwanza napenda ile title tu kama mwanasheria, lakini pia kazi yani it's a noble profession. Yes.
Miss Lake Zone mwaka 2018 taji unalishikilia wewe sasa hivi, lakini pia umeamua kwenda kuongeza elimu zaidi, unataka kwenda kusoma sheria na nini. Hauoni kwamba kuchanganya shughuli zako za kimiss na nini na nini na masomo pia itakusababisha pia usiweze kutimiza zile ndoto zako kubwa ambazo unazo?
Hapana, kwa sababu Miss, unajua Miss haistand kama urembo tu. Umiss una mambo mengi. Miss lazima uwe educated. Miss lazima uwe una mambo ambayo unayafanya watu wanakuona. Kwa sababu mimi ninavyokuwa Miss watu wengi wananiangalia. Na watu wengi wanatamani wajue Miss wetu yule kafanya nini, katufanyia nini watu wake wa Mwanza. Sababu ni kama mwakilishi. Kwa hiyo umiss na yani kwanza huwezi kuwa Miss kama una elimu. Yes, kwa hiyo lazima nijiendeleze. Sasa nikisema nimeshakuwa Miss niache kwenda chuo.
Bado unazidi kukutana na zile story mtaani kwamba hili si ndio lile gari ambalo lilitolewa vitu fulani fulani hivi Instagram, huyu si ndio yule miss ambaye alienda kuchagua lile gari ambalo lilikuwa linakataliwa, na story kama hizo. Bado kuna story kama hizo zinaendelea, bado kuna kunyoshwa hivyo vidole.
Hata yani unaweza ukashangaa labda nimeenda sehemu hata haihusiani na gari. Lakini mtu anaanza kuuliza gari lako vipi hivi na hivi na hivi na hivi, vitu kama hivyo ipo. Lakini mimi gari yangu bado siwezi kuidrive kwa sababu mimi sijui kudrive. Kwa hiyo nikirudi hivi Mwanza nitaenda driving nianze kudrive gari yangu. Lakini mimi I don't care wanavyosema kwa sababu mimi nimetumia nguvu, nimetumia muda wangu. Wajui nimekutana na vitu gani mpaka kufikia kushinda kupata zawadi ile gari. Kwa hiyo mimi nakuwa tu naangalia nawasikitikia. Basi.
Kwa yale maneno ukiangalia ile gari yako inakuumiza kwa namna yoyote kwamba da, sawa nimeshinda, lakini maneno mbona yanazidi kuwa mengi, kwa nini?
Mimi nikiangalia gari yangu nafurahi sana. Nafurahi sana kwa sababu unajua yani kama tu yani sasa hivi mimi nimemaliza form 6, I'm very young, lakini nimepata zawadi ya gari. Unajua ni kitu ambacho kuna watu ambao wapo kama mimi lakini hawana gari. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sababu kitu ambacho nimehustle nimekipata. Nafurahi nikiona gari yangu nafurahi, ni mafanikio yangu. Kwa hiyo mimi watu wakiongea.
Imemalizika Miss Lake Zone ikaja Miss Tanzania. Nafikiri hii kitu imekuwa kubwa na hata wewe pia umekutana nayo. Kilichotokea Miss Lake Zone kinatajwa kujirudia kutokea kwenye Miss Tanzania, hususani kwenye issue ya zawadi ya gari. Kwako, baada ya yale maneno kuwa mengi kwenye mitandao kuhusiana na gari lako, ulipata picha gani na ulihisi pia hili ambalo limetokea litajirudia? Au kwako ilikupa picha gani kwamba labda Miss Tanzania inaweza ikawa kubwa zaidi, Miss Tanzania inaweza akapewa labda kitu kingine tofauti na gari na nini?
Unajua kwenye maisha yani ukimwona mwenzako ana bajaji ukamcheka, that means kwamba una fuso, si ndio? Au una gari kubwa zaidi yake. Kwa hiyo watu walivyokuwa wanaponda ile gari na nini na nini, na Miss Tanzania kamati yake kukataa gari yangu, mimi nikasema okay, sawa, let me expect something big kwa Miss Tanzania. Na sio kama zawadi iliyotolewa sio kubwa, ni kubwa. Yes, ni kubwa, lakini nimeshangaa tu kwa nini watu wameiongelea tena. Kwa hiyo hapo nimepata picha kwamba kwenye maisha hata kama ufanye ni binadamu, sio wote watakao kukubali. Kwa sababu mimi nitegemea kuponda gari yangu labda wangesupport ya Miss Tanzania, lakini wamefanya kitu kile kile. Unagundua kama binadamu hawako stable na maamuzi yao. Yaani wanajisikia tu kuongea. Kwa hiyo ndio hapo mtu unapata funzo kwamba binadamu akiongea, move on, usiwasikilize binadamu.
Ulihisi ni baadaye hii kutokea, ulihisi ni njia ya kutaka kuichafua Miss Lake Zone labda isifanyike tena, kusiwe na mashindano mengine mengine, kuwe na mashindano tu ya Miss Tanzania?
Hapana, hapana, kwa sababu swala la zawadi ni swala ambalo kwenye masuala ya mashindano, kama mfano kama unataka kuandaa shindano, hakuna sheria inayokuambia kwamba sasa zawadi ni gari, zawadi ni baiskeli, hapana. Ni wewe tu mwenyewe ukiamua kutoa cheti tu inaruhusiwa. Kwa hiyo mtu akiamua kuandaa shindano, mimi binafsi nitakuja kuandaa mashindano. Mtu akiamua kuandaa shindano, zawadi atakayotoa ni mapendekezo yake yeye mwenyewe. Whether ni ndogo, whether ni kubwa, lakini ni yeye amependekeza hiyo zawadi. Kama sivyo basi itakuwa sheria ziandikwe kwamba sheria ni gari au ni kitu fulani. Lakini as long as sheria haipo, zawadi yoyote ni sawa, hata ukipewa cheti tu kwamba ulishiriki, it's okay. Kikubwa unapiga hatua, unapata exposure, unapata opportunities nyingi, unapata platform.
Kwa upande wako, baada ya haya maneno maneno kuwa mengi, unahisi kwa wewe unavyoona ni zawadi ingebadilika, labda ingekuwa kitu kingine, something big au kitu kingine zaidi ya gari? Kwa muono wako, baada ya haya maneno kutoka Mwanza yakaja tena na Dar es Salaam ikawa ni hivyo hivyo.
Zawadi ya gari ni zawadi nzuri, lakini mawazo yangu mimi binafsi, zawadi zipo nyingi. Mtu anaweza akapewa zawadi ya mkataba, anaweza akapewa zawadi ya nyumba, kiwanja. Zawadi zipo nyingi kubwa nzuri za kubadilisha maisha ya mtu, sio gari tu. Lakini hata gari ni zawadi nzuri. Yeah, lakini mimi kwa mawazo yangu tu, yani mimi kama mimi mfano nikiandaa mashindano, naweza kutoa zawadi labda ya mkataba na kampuni kubwa, mtu unapata kazi ya maana. Sababu unajua mpaka kutoka ngazi ya mkoa, kanda, taifa, ni hatua kubwa sana. Yes.
Baada ya Miss Tanzania kushinda, ulipata nafasi ya kukaa naye mkazungumza?
Alikuwa busy sana.
Before hapo?
Before, yani tulikuwa tunaishi kambini, wote tuko vizuri na tulitoka hapo tukaenda safari huko Selous, tume have fun, tumerudi tuko vizuri. Yes, kila mtu anaendelea na maisha yake.
Kwa nini hamuwasiliani? Hata namba za simu hamna?
Tuna chat kwenye group la Miss Tanzania.
Kumfuata yeye mwenyewe labda kumpongeza na nini, labda kupata nafasi ya kuongea naye mawili matatu, mkashare, nyote mna furaha za ushindi na nini.
Baada ya mashindano tulipata hiyo nafasi, tulimpongeza, tulikaa chini tukazungumza, tukaenda, yani mpaka tumeenda hiyo safari tumeongea naye mengi sana, tumefanya mambo mengi, tumemshauri, tumempongeza sana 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 sana. Kwa hiyo baada ya hapo tumerudi manyumbani, maisha yanaendelea.
Okay, kati ya hao Miss wote ambao Miss Tanzania wote ambao wamepita, ni Miss gani ambaye kipindi huko unaanza kutaka sasa na wewe kuwa sehemu fulani ulikuwa unamwangalia sana?
Mimi binafsi ni mambo ya Miss nimekuja kufuatilia hivi ukubwani ukubwani, kwa sababu nilipokuwa mdogo nilikuwa bado nilikuwa sijaamua, though nilikuwa na dreams za kuwa Miss, kufanya umisi umodel, lakini nilikuwa bado sijaanza ile kufuatilia kwa sababu pia si unajua maisha hamna hizi social networks sijui nini. Kwa hiyo nimekuja hivi nimekutana na Miss ambao nimekuta wana trend kina Jokate, kina Wema. Lakini mimi unajua binadamu hata yani kama mfano kama Wema, Wema ni Miss ambaye mpaka leo bado title yake iko juu. Na Jokate pia ni Miss namba 2, lakini naye pia anafanya mambo mazuri. Kwa hiyo ni baadhi ya watu ambao nilikuwa naangalia.
Kwako Wema kutaja kuwa ni Miss ambaye umisi wake hajautendea haki, inakupa picha gani? Ni kuna muda ya kuna mambo makubwa ambayo watu walifikiri atayafanya kulingana na jina lake, lakini hayajafanyika. Unajua kwa mfano ukitolea mfano mtu kama Jokate ana kidoti, ana foundation kibao na nini, tofauti na watu wengine ambao wamekuwa wakitajwa. Kwako wewe unafikiri ukishindwa kutumia exposure ambayo uko nayo na umaarufu mkubwa ambao uko nayo, inakuletea madhara yote kwenye jamii yako ambayo inakuzunguka, na ni madhara yapi ambayo utayapata?
Okay, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Unapokuwa umeshinda umisi, hakuna limits kwamba sasa unatakiwa uanzishe foundation, unatakiwa uanzishe hivi. Ni wewe mwenyewe kukaa chini ukafikiria ni kitu gani ambacho umetamani kukifanya, kwamba ulikuwa unahitaji tu platform ukifanye, uamue ufanye. Sio lazima kwamba sasa uanzishe na wewe foundation, uanzishe sijui shule, hapana.
Kuna mambo ambayo waga mnaahidi watu.
Una kwenye swala la kuahidi, watu wengi huwa wanaahidi kwamba jamii yake labda atafanyia hivi na hivi na hivi. Mimi sikusikiza kipindi Wema anaahidi. Na huwezi jua huko nyuma amefanya mambo mangapi. Kwa sababu mtu anaangalia sana mambo ambayo unafanya sasa hivi, angalia nyuma ulikuwa unafanya nini. Yes, kwa hiyo mimi naamini kwamba ni wewe tu mwenyewe jinsi unavyotumia platform yako, hamna limits.
Okay, una wish siku moja pia kufanya issue za models na nini?
Yes, it's my big dream. Na nitafanya, sema sasa hivi tu kwa sababu ya umisi nilikopo nao na majukumu ambayo natakiwa nikayatimize huko kwenye kanda yangu, kwenye mkoa wangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi nati kwanza kwenye masomo na haya mambo ambayo nimekuwa nataka niyafanye nikiwa bado nipo shule. Then nikimaliza masomo ndo nitafanya umodo rasmi.
Wewe ni mzuri, mrembo, unaihandle vipi situation ya wewe kuzidi au kuendelea kuwa single?
Kuwa single. Sio kwamba kuhandle kuendelea kuwa single, hapana. Sasa hivi nataka ni focus kwenye masomo. Unajua masomo, umisi, majukumu, mapenzi, ni vitu vya vitu utajikuta mtu unachanganyikiwa. Shangaa mtu kaja kafa ndani. Unajua sasa hivi ngoja nifanye kwanza vitu ambavyo na yani vinanibidi kuvifanya. Mapenzi yapo tu. And I'm still young. Mapenzi yapo tu, utayakuta.
Okay. Kwako labda sasa hivi ikatokea shirika au mtu anataka kusponsor ufanye kitu chochote ambacho kitaleta impact kwenye jamii, kama mtu ataamua kuinvest mpunga wake mwingi kwako.
Vitu vingi sana na napenda kufanya, lakini kikubwa ninachokipenda, mi napenda ku create vitu vipya ambavyo havijawahi kutokea kwenye jamii. Yaani sio kwamba hasa watu wengi, mamisi wengi watasema mtu ataahidi labda mimi nikiwa misi nitahakikisha kwamba watu yatima wote wanaisha. Huwezi kumaliza watu yatima. Kila siku wanaongezeka. Lakini utakuwa unakuja na maybe kitu ambacho mtu akisikiza anasema yes, labda mimi nitafanya hivi na hivi, nitafanya hichi na hichi, nitashirikiana na watu fulani hakikisha kwamba napunguza idadi. Sio kwamba sasa eti nitatoa watoto yatima wote wataondoka barabarani, hapana, haiwezekani. Lakini kwanza kabisa mimi napenda masuala ya utalii wa ndani. Kwa hiyo mimi nikipata mtu akainvest kwangu, nataka nitangaze zaidi utalii wa ndani. Nitangaze hizi hifadhi zetu, maliasili na vitu kama hivyo. Ili sisi kwanza, yaani nihamasishe kwanza Watanzania wenzangu kutembelea vivutio vyetu vya ndani. Kwa sababu tukifanya hivyo tukatangaza na watu wa nje pia watavutiwa. Na inaongeza, yaani na utalii ni mojawapo ya sekta ambazo zinachangia sana pato la taifa. Yes, kwa hiyo yani napenda sana utalii wa ndani. Kwa hiyo nitafanya yani kila juhudi zangu nihakikishe kwamba utalii wa ndani ili tuvutie utalii wa nje.
Safi, hongera. Sasa hivi kuna, unafikiri pia ni mpenzi na mfuatiliaji wa Bongo Flava. Kuna nyimbo nyingi zipo, ni nyimbo gani ambayo haikauki, yani haipiti ya Bongo Flava kwako, yani bila kuisikiliza, kuicheza, labda ni nyimbo gani ambayo inaongoza kwako kuisnap na nini?
Mimi nyimbo ambayo mimi napenda nyimbo zote naona.
Tutajie tu hizo ambazo sasa hivi yani kwako ziko kwenye top list ambazo ni nyimbo ambazo hazikauki kwenye playlist yako.
IOKOTE.
Na unaiokota.
Mimi sijui kucheza. IOKOTE, Jibebe. Yeah.
Okay. Kwenye Jibebe ni mstari gani unakuvutia sana au unaupenda sana? Ni sometimes unasemaga ngoja nirudishe hapa. Ngoja nirudishe.
Chorus.
Chorus ya Simba.
Chorus.
Chorus. Kwenye chorus kuna nini pale?
Kuna jibebe tu. Kuna jibebe tu hapo, jibebe hivi.
Okay.
Anything unataka kuwaambia mashabiki zako? Anything unataka kushare na wana Mwanza ambao wamekupa dhamana ya kupeperusha taji hilo, unaweza kuwaambia sasa hivi.
Mimi napenda tu kuambia kwamba tuwe positive. Tusipende kukosoana, kosoana. Yaani tukosoane kwa mazuri. So mtu tu yani mfano mimi nasema bana nataka kufanya hivi, huyu naye, tusapotiane, tupendane. Sasa wanawake tuna chuki hatari. Wanawake jamani tupunguze chuki, tupendane. Mimi nikianzisha kitu fulani hivi tusapotiane, tutafika mbali. That's all.